Bwana mnyama Simba anaondoka na alama tatu, Meja Jenerali Isamuhyo. Mnyama Simba alama tatu, tuko na mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe. Tuchambue mchezo huu Simba versus Coastal Union. Kabwe, kwema ndugu yangu Kabwe?
Kwema ndugu yangu Ngwale, niko strong, niko imara.
Uko vizuri kaka? Kwa imara kama Doumbia.
Niko imara ila Doumbia sidhani kama iko imara kwa kweli.
Nilikuwa namtetea sana Kabwe.
Mimi bado namtetea mpaka leo.
Eh?
Bado mpaka leo namtetea. Utofauti wangu wa mimi na inawezekana na mashabiki ambao hawamkubali Doumbia. Mimi siamini kama Doumbia aliletwa kuwa mshambuliaji kiongozi Simba. Yaani mimi siamini.
Uamini hilo.
Mimi ninachokiamini, mshambuliaji kiongozi wa Simba, yaani msimu huu alipaswa kuwa Elie Mpanzu Kibisawala au Suleiman Mwalimu. Yaani Doumbia alikuja kama backup, yaani kuja kumreplace yule nani, nani yule yule bwa mdogo yule Mwangosi. Yaani msimu huu Simba kwenye eneo la ushambuliaji walikuwa wanatakiwa kuwa na washambuliaji hawa Elie Mpanzu Kibisawala, Suleiman Mwalimu na Doumbia. Kwa nini Elie Mpanzu na Suleiman Mwalimu? Kwa sababu msimu uliopita kocha ndo alimaliza nao wao na walionekana kufanya vizuri. Kwa hiyo Simba walikuwa wanaenda sokoni kwenda kutafuta backup. Aidha wapate mshambuliaji mkubwa ama mshambuliaji ambaye anakuja kuwa backup hao watu wawili. Si unanielewa hapo? Najaribu kukupa utofauti wangu wa mimi na mashabiki wengine ambao hawamkubali Doumbia. Sio vizuri eh? Mimi najua usajili ni kamari. Yaani unaweza ukaja ukaclick ama usifanye nini? Usiclick. Yaani huwa inatokea. Sio vizuri. Ila kwa nini mimi na niko nao against? Sasa Suleiman Mwalimu akapata dili la kwenda wapi? Yanga. Akaondoka. Kwa ilibidi Simba waingie sokoni kwenda kutafuta mshambuliaji mwingine atakayekuja kumreplace Suleiman Mwalimu. Doumbia hakuja kwa ajili ya kumreplace Suleiman Mwalimu. Alokuja kumreplace Suleiman Mwalimu ni Ismail Mgunda.
Okay. Sawa.
Nafikiri watu wanachanganya hapa. Na ndio hicho kinachowachanganya. Lakini washambuliaji viongozi wa Simba walikuwa hawa Suleiman Mwalimu na Elie Mpanzu Kibisawala.
Sasa Soa vipi sasa?
Soa kivipi babu? Kwani Soa msimu uliopita alikuwepo?
Aliyekuja kumreplace Soa sio Doumbia?
Hapana. Hapana. Sio vizuri. Yaani baada ya Steve Barker kuona kwamba alimaliza vizuri na Suleiman Mwalimu na Steve Barker, ndio maana ilibidi aombe tena Suleiman Mwalimu arudi kwa mkopo au Simba wamchukue moja kwa moja. Simba walikwenda kwenye meza ya mazungumzo kuzungumza kuhusiana na dili la kumrudisha moja kwa moja Suleiman Mwalimu, wale jamaa wakataka fedha nyingi sana. Sasa Simba wakapima thamani na ubora wa Suleiman Mwalimu. Sio vizuri, kwa sababu kaka, kwenye mchezo wa mpira wa miguu watu ambacho hawakifahamu ni kwamba unaweza ukaingia kichwa kichwa kwenye mpira wa miguu ukapigwa. Hizo biashara wanazifanya sana Chelsea. Unajua Chelsea wana mambo ya hovyo sana Chelsea. Chelsea wanawatandika watu huko sokoni.
Wanaotandika sana.
Chelsea. Chelsea walimnunua Garnacho, walimnunua Delap, Liam Delap, walimnunua nani? Walimnunua nani? Kwa mchezaji mwingine walimnunua hapa Nicholas Jackson, sio vizuri eh? Alafu Trevor Chalobah nimeona aliletwa, alichukuliwa kutoka chini. Wamewauza pound milioni 238, lakini wao walitumia pound milioni 117. Hiyo ni biashara, yani wao wamenufaika. Chelsea waliwapiga, waliwapelekea Madueke Arsenal. Sisi walituletea Mason Mount. Wanapiga sana biashara. Kwa hiyo sasa wewe unatakiwa akili kichwani mwako namna gani ya kucheza. Sasa Simba wakasikuta wakaona kumnunua moja kwa moja ni ngumu. Wakaomba kwa mkopo, wakakataliwa. Sio vizuri eh? Kulingana na kile kiasi ambacho walichokuwa nakitaka Wydad Casablanca. Kwa hiyo wakaachana naye Suleiman Mwalimu. Kwa hiyo ilibidi sasa Doumbia alikuja kuwa backup ya hawa watu wawili. Narudia tena kusema Doumbia alikuja kama backup ya Suleiman Mwalimu na nani? Na Elie Mpanzu Kibisawala. Ila sasa Elie Mpanzu Kibisawala Sio mshambuliaji wa moja kwa moja, ni force number 9, anatumika kimkakati. Na ndio maana Doumbia ni mshambuliaji asilia, Suleiman Mwalimu ni mshambuliaji asilia, lakini anaweza kukupa vitu tofauti. Anaweza akacheza kama striker. Kwa alikuwa na washambuliaji wa asilia wawili na mmoja ni force number 9. Ndicho ambacho alichokitaka Steve Barker. Au Simba walikuwa wanapaswa kwenda kumchukua Peter Shalulile. Suleiman Mwalimu mshambuliaji asilia ama Peter Shalulile mshambuliaji asilia, lakini gharama ni kubwa. Simula vizuri. Lakini wakati huo huo pia, wakati nyie mnawaza kwenda kumchukua mshambuliaji labda umri wake mkubwa kwa kutumia gharama kubwa, sio vizuri, mnapaswa kufikiria pia kwenye engo ya kibiashara. Nyinyi kama klabu, sawa, mnaweza mkachukua huyu karibia bilioni 2, bilioni 3 au bilioni 1. Mnaweza mkapata faida mkimuuza, sio vizuri, au mtu mtamuuza na mnamleta sawa, ni kwa ajili ya kuchukua ligi ama kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, klabu bingwa barani Afrika. Sasa wewe ukiangalia sasa, ukichukua huyo mshambuliaji, kwa mfano umemchukua Shalulile, ndio umemleta kama mshambuliaji wako kiongozi, kweli utaweza kwenda kushindana klabu bingwa barani Afrika kwa sababu umeleta Shalulile? Tu nikuulize wewe, unaweza kwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika? Mnabaki kutengeneza klabu yenu kama sehemu ya biashara. Sio vizuri? Kwa hiyo Simba walichokifikiria zaidi ni kwamba okay, tukafanye scouting, tutafute mshambuliaji mwingine ambaye ni kijana, tutamleta, tutampa platform, lakini kwenye taifa kubwa kama la Mali ama Ghana ama tuseme Nigeria, Senegal, kama alivyokuja Libasse Gueye, Anset Oura. Unajua sasa hivi ukiweka wale sokoni ni hela ile.
Pesa ndefu sana.
Uongo kweli? Ile ni hela ile. Kwa hiyo wakati huo huo wanakupa faida ya kupa kiwango kizuri na kuleta competition kwenye ligi. Hauna guarantee wewe ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu kuna wenzako wameshatumia mabilioni ya fedha huko, yani zaidi ya bilioni 100, na wewe huwezi kwenda kushindana nao.
Lakini kama mashabiki wanamkataa.
Sio vizuri. Ndio nakupa sasa utofauti mimi hapa. Nakupa utofauti kwa nini mashabiki wanamkataa. Mashabiki wanamkataa kwa sababu expectations zao zinaamini kwamba Doumbia alikuja kuwa mshambuliaji kiongozi, lakini mimi ukiniuliza, ujue mimi kama pandit natakiwa nione vitu ambavyo shabiki hawezi kuviona. Ya, sasa mimi nikiwa naona kama shabiki, kuna maana gani ya kuwa nachambua sasa mpira? Yaani mimi nikiona sasa kama Mandala, haya haya, na mimi sasa kama K Mziwanda sasa naanza kumlaumu Doumbia. Haya sasa, haya haya sasa haya. Sasa hiyo ina maana gani sasa? Si bora mimi niachane na hii kazi sasa.
Sasa
Wao waendelee, bora watu waendelee kuwa wanamsikiliza Mandala, wanamsikiliza K Mziwanda, wakina GB 64. Mimi ni pandit, lazima nifikirie nje ya boksi. Nje ya boksi ambayo nimefikiria mimi ni kwamba Doumbia hakuja kama mshambuliaji kiongozi, ambacho anachanganya mashabiki wa Simba. Wanaamini Doumbia alikuja kama mshambuliaji kiongozi ndio angewapeleka nchi ya ahadi. Alichokuwa anafikiria Steve Barker ni kwamba waende sokoni either wakamchukua Peter Shalulile wakashindwa bei, au watumie washambuliaji wawili, Suleiman Mwalimu na nani na Elie Mpanzu Kibisawala, ndio anapaswa kuwa mshambuliaji kiongozi. Lakini Doumbia alipaswa kuwa anaingia taratibu taratibu, kwa sababu kwanza katoka timu ya Machakalani huko Korofina FC Mali huko, sio vizuri. Huwezi kulinganisha na Real Bamako ya pale Mali, sio vizuri. Huwezi kuja kulinganisha na Simba, hadhi yake ni kubwa na pressure yake ni kubwa. Kwa hiyo ilikuwa lazima aje adapt mazingira. Yaani hilo ni kawaida, hilo watu wakubali wakatae. Lakini pili, kuna wachezaji wanachelewa kukliki kwenye timu. Sasa sababu za kiufundi. Yaani mchezaji hawezi kuja tu from nowhere akafanikiwa kama alivyofanya Libasse Gueye, Anset Oura. Kuna wachezaji wengine huwa wanachukua muda kuja mpaka kuja kuclick. Yaani kuingia kwenye timu alafu na kufanikiwa bro. Sio vizuri. Sasa inategemeana. Mnaweza mkawa mnavumilia ama mwezi kuvumilia. Sasa kinachotokea mpaka hivi sasa, Doumbia akaingia na mguu mbaya Simba. Yaani wakati tu anaingia hakuingia na mguu mzuri. Sio vizuri. Baada tu watu kumuona kwenye ile pre-season ya Kagame, kelele zikawa zimeanza. Sio vizuri. Yaani hajaanza kucheza ligi, kelele zimeanza. Wewe fikiria sasa mchezaji kama yule ambaye hakuja kama mshambuliaji kiongozi, alikuja kama backup. Kama backup ameanza kupewa pressure hata hajakanyaga. Mimi Mechi ya kwanza ya ligi. Sio vizuri. Wa kumsaidia ni nani? Ndio kocha sasa, benchi la ufundi. Huyu mtu ni wa kumsaidia. Tunamsaidieje huyu mtu? Ndio kuanza kumpa nafasi taratibu taratibu. Sasa kinachoendelea hivi sasa ni kwamba pressure ni kubwa. Wakati huo huo Simba na wakati huo kocha Steve Barker anataka kumpa nafasi Doumbia ili aonyeshe, lakini kaka mambo yamekataa. Kwa sababu Doumbia mechi ya kwanza wakati anaanza ya Kagera Sugar alipata nafasi, akamuinulia golikipa, mpira ukaingia kwa goli mwamba ukatoka. Ilikuwa nafasi ambayo alikuwa anafunga. Sio vizuri. Leo kapata nafasi. Kapata nafasi tena, kaenda kagongesha mwamba. Mpira umetoka. Sio vizuri. Kuna muda yeye mwenyewe ukimwangalia yeye mwenyewe ana feel pain. Unaona kabisa ana maumivu. Unajua kuna muda inatokea kibinadamu, hata wewe kwenye maisha unaweza kila utakachokigusa kuna muda kinageuka kuwa kibaya. Ndio Doumbia sasa. Mguu alioingia nao mbaya kaka. Hali tete, mguu kaingia nao mbaya, yani kila atakachokigusa kinageuka kuwa jiwe. Mashabiki wamemkataa. Alafu huku sasa upande wa pili, kwa upande wa Yanga wanaendelea kutia chumvi. Kwa hiyo wanapoendelea kutia chumvi, huku Mziwana anazungumza, huku Mandala anazungumza, huku Jibia anazungumza, huku nani anazungumza. Mwisho wa siku zile kelele zinamfikia, ndo anazidi kuchanganyikiwa. Sio vizuri. Sasa hapo solution ni moja. Nafikiri Steve Barker anapaswa kumsaidia kwenye engo moja tu. Akiendelea kumpa nafasi, naona ataendelea kumchanganya. Amwanzishe Mpanzu. Mimi naamini Mpanzu ndio mshambuliaji kiongozi wa Simba. Kaka, hata leo Mpanzu alivyoingia uliona kabisa Simba Sports Club iliongeza kasi kwenye eneo la nini la ushambuliaji, kwa sababu Mpanzu kaishaelewana na wakina Libasse, anajua na wakina Oura. Yani Steve Barker anapaswa kuanzisha wachezaji ambao tayari washazoeana, wanajuana. Alafu wakina Doumbia, wakina Keletso sijui waanze kuingia taratibu taratibu, kwa sababu hata ukiangalia Simba fitness level yao bado unaona haipo vizuri. Tena nimekumbuka kocha wao wa fitness Xavi, nilimuona na Simba Queens kwenye mashindano ya klabu ya kufuzu klabu bingwa barani Afrika Rwanda na timu ya wanawake. Sijui kwa nini waliamua kumpeleka kule. Si vizuri. Kwa wa kumsaidia Doumbia ni kocha mwenyewe. Kama yeye anaamini kumpa nafasi inaweza ikamjenga kisaikolojia, si vizuri, mpaka pale ambapo atakapofunga sawa. Na mimi naamini hivyo. Na mimi naamini yes, kwa sababu ukimnyima tu nafasi, hata yeye mwenyewe kuna muda nafsi yake itaingia ubaridi. Nimefeli. Yaani kibinadamu kama nimefeli. Ili sasa kumsaidia ndio hiyo kumpa nini nafasi. Lakini psychologically pia nimefikiria pia nje ya box. Anaweza akawa anampa hata dakika 10, 15, 20 kama alivyokuwa anafanya kwenye mechi kama mbili zilizopita. Mechi nakumbuka ya Pamba Jiji aliingia sabu, si ndio? Mechi ya Singida aliingia sabu. Ile kidogo ilimpunguzia pressure, ampe nafasi Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini yupo pia Ismail Mgunda. Kuna baadhi ya mechi unaweza ukampa nafasi Ismail Mgunda, yeye hata ukamwacha kabisa benchi. Ili mradi tu kutuliza akili, kurelax na kurudisha ile hali ya kujiamini, kuangalia wapi alikuwa anakosea ili aweze kujirekebisha, kwa sababu ukimwangalia anataka kufanya vitu vingi yani ili kuwaridhisha mashabiki wa Simba. Lakini end of the day vitu vimekataa kaka. Hata kwenye maisha kuna muda vitu vinakataa. Kaka, kuna muda mimi nilihangaika kutafuta kazi. Mimi nakwambia kwenye maisha yangu nilipambana kweli kweli. Kila nikienda huku nakataliwa, kila nikienda huku nikataliwa. Yaani mimi nimekosea nini Mungu? Mimi hapa nakwambia maisha yangu tu kawaida. Kila nitakachokigusa wapi mambo yanakataa. Lakini huwezi amini, ilitokea tu siku ya siku. Akatokea hata mtu from nowhere akaja akaniletea madubu ya unayaona. Niyaweke kwenye banda langu. Toka pale ikawa historia. Kibu Denis wakati anakuja Simba alikuwa naye kama Doumbia hivi hivi, manguvu mengi nini nini. Kama unakumbuka mashabiki wa Simba walipiga kelele hamna kitu, lakini end of the day baadaye alikuja akabadilika akawa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba. So Ni mchezaji mpya, mazingira mapya, ametoka Ntuntufia huko Mali, sio vizuri, amekuja Dar es Salaam. Hata ukimwangalia tu muonekano, klabu yenyewe Simba ina mashabiki wengi, pressure lazima iwe kubwa. So binafsi nafikiri anapaswa kupewa muda zaidi, lakini ili kumpunguzia pressure, mwalimu anapaswa kuanza na kikosi ambacho tayari kilishazoeana. Hata leo mashabiki wa Simba hawajaenjoy kabisa football. Leo hawajaenjoy kabisa mashabiki wa Simba.
Kwa hizi dakika chache ambazo amecheza Ismail Mgunda, umeona kuna kitu pengine cha tofauti kutokana na
No, bado tusidanganyane, bado mimi sijaona. Yes, bado nahitaji kumuona tena Ismail Mgunda. Tena na tena akipata dakika zaidi, ili nione ataleta kitu gani kipya Simba tofauti na Doumbia. Sio vizuri eh? Kwa sababu lazima tumuone. Umeona eh? Lazima tumuone. Tujue sasa yeye ndo amekuja kuliziba kweli lile pengo aliloliacha labda Suleimani Mwalimu msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita Suleimani Mwalimu licha kwamba alikuwa anakosa magoli, kumbuka alifunga magoli 10. Sio vizuri eh? Kwa hilo ni deni aliliacha hilo. Ili deni linatakiwa kulipwa na nani? Na Ismail Mgunda ama Doumbia. Sijui mara vizuri. Na ikibidi wayazidi, kwa sababu Simba wanatakiwa wapate mshambuliaji ambaye anaweza ku-upgrade kile ambacho alichokuwa anakifanya Suleimani Mwalimu. Kwa hiyo nafikiri nahitaji tena kumuona nani Ismail Mgunda. Nahitaji muda tena na tena kumuona. Kwa leo siwezi ku comment chochote. Bado sijaona bado.
Sawa bana. Nathaniel Chilambo anaibuka kuwa man of the match. Performance yake uwanjani maana ameimbwa sana hapa katikati.
Lazima aimbwe. Versatile, tulivu, composure. Simula vizuri eh? Pasa mzuri, technical ability kubwa, yani ule uwezo wa kiufundi. Umeona eh? Sasa ukimkataa Nathaniel Chilambo kaka, wewe utakuwa sio mpenzi wa mpira wa miguu. Wewe utakuwa una lako jambo, labda wewe utakuwa labda ni mtu ambaye unapenda team tu ili mradi, au wewe labda unaangalia ushindani wa Simba na Yanga kwenye mpira wetu. Lakini wewe sasa ulikuwa uwanjani, naamini ungempelekea Mike, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Miguel Gamondi, ukamuuliza hili swali kuhusiana na Nathaniel Chilambo. Yes, kocha si mtu wa ufundi? Brother, trust me, angekujibu ni what a player. Yes.
Wana Simba wamepata mali.
Vibaya mno. Ile ni dhahabu, mimi nakwambia ukweli, ambayo ilikuwa mchangani, wameibua, wameisafisha vizuri, imekuja kuonekana. Yaani mimi nilikuwa namuona na nilishasema, nilisema, nitaendelea kusema. Wakati yupo Azam alikuwa apigwi benchi, wote walikuwa wanachanganya. Azam kuna mafullback hawa wote wazuri, Nathaniel Chilambo na Lusajo Mwaikenda. Alikuwa anaumia kichwa ndugu yetu Florent Ibenge namna gani ya kuweza kuwapa game time. Kuna muda Nathaniel Chilambo akawa anahamishwa mpaka anaenda kushoto, na ndio maana leo umeona Simba kacheza kushoto, leo kacheza kazima kushoto. Kuna muda anakuwa inverted, anaingia mpaka kwenye eneo la kiungo, kwa sababu ana hizo instincts za kuwa midfielder na alishawahi kucheza kwenye eneo la kiungo. Sio vizuri, na unaona anakupa vitu vingi bora, vitu chanya, sababu Simba wanashambulia na idadi kubwa ya watu kwenye eneo la mpinzani, na leo ukiangalia Coast walikuwa wamejaa zaidi kwenye box lao kuziba mianya ya Simba kupata nafasi nyingi kuweza kufunga, japo Simba walikuwa wanapata hizo nafasi kwenye box. Kuna muda walikuwa hawafanyi maamuzi magumu ya kupiga, kuna muda walikuwa hawaziwini hizo second balls na kuweza kuwafungua kirahisi tena kuweza kufunga. Lakini pili, ubora wa Chuma Ramadhani Mgeni, golikipa wa Coastal Union, nafikiri leo alikuwa na performance bora sana. Tatu, umakini, sio vizuri eh? Na umaliziaji wa Simba leo hii haukuwa mzuri sana, lakini Simba angalau kwenye kipindi cha kwanza walikuwa wanapaswa kuondoka hata na magoli matatu au manne. Nafasi ya tiktaka aloikosa Morris Abraham, Keletso Mahalo aliingia nao mpira afu akamwekea Chama ile, nakumbuka ile nafasi ya Doumbia kwenye kugonga mwamba, sio vizuri eh? Zipo na nafasi nyingi tu nimesahau, zote zilitokea kipindi cha kwanza. Sasa wangepata Simba magoli mawili kipindi cha kwanza, ingekuwa ni rahisi kuifungua mechi na kupata magoli mengi. Lakini ukiwaangalia Simba Leo hii walivyokuwa wanacheza, ndio maana niliandika utafikiri walikuwa picnic. Yaani kwa tunawafunga hawa. Yaani walikuwa wamecheza wamerelax. Yaani walikuwa wameshusha mzigo mkubwa wa mechi mbili za kanda ya Ziwa na kanda ya kati. Zile mechi naona zilikuwa ngumu, unaona walikuwa na fight, wanapambana sana. Alafu walipokuja huku nyumbani, asi nyumbani Coast tutampiga tu. Si vizuri kawaida. Kwa hiyo wachezaji unaona kama walikuwa wamerelax, yani wamejiachia. Sasa kawaida ya kurelax ni moja. Unaweza kurelax alafu wenzenu wamekuja serious. Ndio Coast walikuja serious alafu wakawa na kaza. Alafu nyie kila mtakachokifanya kinakataa. Panic inaanza. Ndio Simba kuna muda wakaanza kupanic. Wanaanza kutafuta goli, goli linakataa. Kila mkitafuta goli, goli linakataa. Mwisho wa siku mnajikuta sasa katika kupanic mnapoteza nafasi nyingi. Mwisho wa siku mnaweza mkaenda mkasare. Ndio kwa bahati linakuja lile goli moja kwa sababu ya makosa pia ya kiulinzi ya Coast. Simuona namna ambavyo Ismail Toure, kwanza nimpongeze Ismail Toure kukimbia kwenye ile nafasi na kuruka heda, ila kuna makosa ya kiulinzi walioyafanya Coastal Union ya Tanga kuhakikisha kwamba wana mark Ismail Toure na kuruka naye. Kuna beki mmoja alikana Ismail Toure hivi hapo ameshindwa kuruka naye. Lakini pili ni kumwachia aruke free header, lilikuwa ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo unampongeza Ismail Toure, lakini unaponda eneo la backline la ulinzi lile la Coastal Union kwamba lilikuwa lina uzembe mwingi sana. Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Kwa kwangu mimi ukiniambia leo Simba walicheza kwa kiwango cha wastani au kucheza kwa ile desire, passion ya kuhitaji matokeo yale nginja nginja, lakini unaona wanatuma ujumbe ya kwamba wameanzia kwenye high pitch, high line intensity ya juu, kwa sababu wameshinda mechi 4 zote alama 12. Sasa pia huo ni ujumbe kwa wanaokimbizana nao kwenye ubingwa ya kwamba pamoja na kwamba Simba wanaweza, kwa sababu huwezi kuperform siku zote vizuri, unaweza ukaperform vibaya siku hiyo, usicheze katika kiwango kizuri, lakini ukashinda. Hicho kitu pia alikuwa anakihitaji Simba. Yaani Simba leo inawezekana wasicheze vizuri, lakini wameshinda, wamekusanya alama 10 na hii performance ya leo hawataikumbuka. Watakachokikumbuka Simba, narudia tena kuambia, hii performance ya leo hawataikumbuka Simba. Watakachokikumbuka Simba ni alama 3 na goli moja muhimu lililofungwa na Ismail Toure na kufikisha alama 12 ambazo zitaendelea kuumiza vichwa wale ambao wanashindana nao kwenye nini? Kwenye ubingwa.
Sawa, nataka tumalize na ile. Ni kweli mnyama Simba amenyimwa penalti leo? Nimeona baadhi ya wachambuzi wameandika kitu hiki kwamba kuna moment mnyama amenyimwa penalti.
Ipi?
Ilikuwa ni ile ya Ismail Toure ile. Ilikuwa ni
Ya Doumbia?
ya Doumbia, ya Doumbia.
Hapana, mimi binafsi naona haikuwa penalty. Yes, haikuwa penalty. 50-50. Yes, haikuwa penalty. Tukio moja tu ambalo nilitaka lirudiwe halikurudiwa. La Libasse Gueye upande wa kule juu kule kulia, kama unakumbuka vizuri. Ile tukio halikurudiwa tena. Alidondoshwa kule. Libasse mimi huwa namjua ni mbishi mbishi. Huwa adondoki kirahisi hivi. Kwa hiyo nilitaka nione lile tukio lakini halikurudiwa tena. Lile ndio niliamini lilikuwa penalti. Lakini tukio la Elie Mpanzu pia hakuguswa. Hakuguswa. Haikuwa penalti.
Sawa, tumalize na hili. Unawaambia nini mashabiki wale wanaomkataa Doumbia sasa? Waendelee kumwamini au unawaambia nini?
Mimi nafikiri mashabiki ambao wanaendelea kumkataa Doumbia waendelee kumkataa. Waendelee kumpiga pressure. Kwa sababu hiyo mimi siwezi kumlaumu shabiki. Kwenye maisha yangu nilishakataa kumlaumu shabiki kaka. Shabiki huwa anaendeshwa na hisia. Nilaumu mimi ambaye naweza nikakaa chini nikauzungumza mpira kiufundi. Ila shabiki anaweza kazungumza lolote analolijua yeye. Hata kama ni la uongo, la ukweli, sio vizuri, anaweza kazungumza. Linaweza likamtoka ndani ya moyo hilo. Sio vizuri. Kwa hakuna kazi ngumu. Hakuna kazi ngumu kwenye mchezo wa mpira wa miguu kama kumshauri shabiki. Kwa sababu yeye anachokifikiria ni ushindi na furaha zaidi. Sasa wewe utamshauri nini? Hapo naona Doumbia kila akipata zinagonga mwamba anaruka, cha maana hakuna. Siwezi kumshauri shabiki yote. Nyie pelekeni moto mpaka abadilike.
Shukrani sana ndugu.
Asante sana.